Damka na Magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni tarehe 24 hii hapa mpenzi mtazamaji ya Jumanne, mwezi wa 10 mwaka 2017. Tunakutana tena mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, bila kupoteza muda nianze kukusomea magazeti ambayo ninayo hapa mezani kwangu kwa siku nzuri hii hapa leo ya Jumanne, na naanza moja kwa moja na gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe wanakuambia vingi sita kwa gavana mpya wa BOT. JPM atamani vifungo. Panga laja kesi ya kifo cha Kanumba. Hati za makazi Bwerere za nukia. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nakamata gazeti la Mwananchi hili hapa. Mwananchi wanakuambia mtaalamu wa kodi au gavana BOT. Ni mwanasheria aliyobobea katika masuala ya bodi na utafiti wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Unaona, apata habari za uteuzi akiwa katika halfa ukuu Ikulu. Yani alikuwa pale na rais, lakini akashangaa ghafla tu anafanyia surprise kwamba anakuwa BOT, governor wa BOT. Umeona bwana? Afu anakuambia mkurugenzi wa Chadema akwama polisi. Hiyo ni Mwananchi. Na kwa juu hapo anakuambia Lukuvi afafanua bomoa bomoa iliyotangazwa. Afu anakuambia Lulu adaiwa angeuawa kama Kanumba asingefariki dunia. Ile siku ya tukio mpenzi mtazamaji. Na wanakuambia uamuzi wa Kigwangalla watingisha serikali sekta ya utalii. Uamuzi wa waziri wa maliasili hapa Kigwangalla wanakuambia watikisa sekta ya utalii. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Na kamata gazeti la Tanzania Daima wanakuambia gavana Lulu ang'oka. Zitto achapwa Ikulu. Lulu asimulia kifo cha Steven Kanumba. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Na kamata gazeti jingine ile hapa la Mtanzania. Mtanzania wenyewe wanakuambia uteuzi wa gavana mpya wa tikisa. JPM azungumzia mambo 8 muhimu kwa uchumi. Hiyo ni Mtanzania. Afu kwa juu pia wanakuambia Lulu aeleze yote yaliyotokea usiku aliofariki Kanumba. Waziri Lukuvi afafanua bomoa bomoa mpya iliyotangazwa. Hilo ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji. Tunakamata Habari Leo. Habari Leo wanakuambia JPM awezesha kiama, awezesha kiama kwa wakwepa kodi. Kenyatta tayari kwa uchaguzi. Kenyatta anasema tuko tayari kwa uchaguzi. Alafu chini hapo nakuambia madini yampaisha kila kona duniani. Alafu nakwambia Lulu akana kusababisha kifo cha Kanumba. Hiyo ni Habari Leo mpenzi mtazamaji. Na gazeti la Uhuru hapo moja kwa moja anakuambia JPM anakuambia wapuuzeni tu, ataka wanaopotosha takwimu za serikali wachunguzwe. Alafu anakuambia Bwana Mapesa arusha kombola. Lukuvi afafanua majengo yatakayovunjwa. Haya, hiyo ni gazeti la Uhuru. Kwa chini anakuambia gavana mpya anakuambia kwamba sita kurupuka. Hiyo ni Uhuru mpenzi mtazamaji. Na kamata moja kwa moja gazeti la Tazama. Tazama anakuambia sasa ni mwendo wa aliselema tu. Alafu anakuambia aibu ya ushahidi wa wabunge waliohamia CCM. Hiyo ni Tazama mpenzi mtazamaji. Na kwa juu hapo nakwambia hata Zitto Kabwe amekosa mvuto ACT Wazalendo. Hiyo ni Tazama mpenzi mtazamaji. Na kamata gazeti jingine hapa la Jamhuri. Jamhuri wanakuambia China kuwanyosha Acacia. Waitaka Tanzania isiwabembeleze, ikibidi wafukuze haraka. Unaona bwana, yataka serikali iunde kampuni ya kuchimba madini muhimu. Yasema iko tayari kujenga mtambo wa kuchengua mchanga. Yatoa soko la dhahabu, tanzanite, almasi na madini muhimu. Hiyo ni China mpenzi mtazamaji. Alafu kwa China wanakuambia maiti za tapakaa bahari ya Hindi. Hii ni Jamhuri mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nakuja kwenye gazeti jingine ili hapa wanakuambia Tanzania Mpya. Gazeti la Tanzania Mpya linakuambia bilionea da auziwa reli. Magufuli wakamateni wanaopika data za uongo. Amteua Profesa Luoga kuwa gavana mpya Benki Kuu. Dr. Kigwangalla moto, afuta vibali vyote vya uwindaji. Agizo la waziri Mhagama la puuzwa. Afu kwa juu wanakuambia Lulu akutwa na kesi ya kujibu kifo cha Kanumba.
Hiyo ni Tanzania mpya mpenzi mtazamaji. Na kamata gazeti jingine ili hapa la Mwelekeo. Mwelekeo wenyewe wanakuambia familia ya Lissu yaitosa Chadema. JPM makinikia yalinitikisa. Afu anakuambia Profesa Luoga amlisi Governor Profesa Nguru BOT. Uwazi wanakuambia aishi miaka 5 juu ya mti Dar es Salaam, huwezi amini. Undani mganga aliyenaswa kwa ubakaji watoto 14. Hilo ni gazeti la Uwazi mpenzi mtazamaji, na kwa mbele hapa Uwazi wanakuambia kiboko yao bilioni 700 za kasha kwa serikali, huyu ndiye kiboko wao. Naona bwana, hilo ni gazeti la Uwazi mpenzi mtazamaji, na ambalo ndio linatukamilishia magazeti ambayo nimekusanyia kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji. Kikubwa tuendelea kusubscribe channel yako nzuri hapa ya Mkatavi TV. Kuna neno zuri jekundu hapo limeandikwa subscribe kwa chini hapo, au kama limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, basi libonyeze ile hapo neno mpenzi mtazamaji. Kama sio jekundu basi utakuwa umeshafuatilia mpenzi mtazamaji, lakini kama unaona ni jekundu utaona itakuwa ni bado hujafuatilia mpenzi mtazamaji, basi libonyeze ile hapo neno na utakuwa kwanza kila siku kupata magazeti kama haya hapa kila siku alfajiri napokuwa na kudondoshea hapa katika channel yako nzuri hapa ya Mkatavi TV. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu mzuri wapo wa Instagram, tunapatikana kama Mkatavi TV. Kwenye Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Endelea kukaa na sisi mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikutakie tu asubuhi njema.
DAMKA na Magazeti na Mkatavi TV.